Iko Nini. So vile mnacheki jo studio imeflood, tuko first floor. But Ian, who are we blaming?
Blaming Sakaja, man.
Yeah, we are blaming Sakaja. So tumetoka kumaliza shoot, mimi nikaenda shughuli zangu, nikaacha Robo. Robo ni aje?
Ni aje, ni aje.
So vile nimekuacha mimi nikaenda shughuli, alafu mnaniambia ati studio ina flood.
Nakwambia studio jo ina flood hapa, nikakwambia tuko Venice.
Yeah.
Venice in Italy.
Unajua mimi nashindwa kwa nini mnasema story za Venice.
Eh.
So mimi niko na assume umeenda ukakuwa mwanandaye huko ukashindwa.
Ah, brother, tuko hapa ndani kwa ndani.
So ila ya
Cheki.
Venice.
inaitwa Ian iko inafaa kwenda sijui Lloyd. Unaenda Loitoktok kama.
Nenda lo tok tok.
Yeah, so Ian usikie asanteni, mimi ningeshtuka. Kwa singeteremka matime zangu na ningekuja na zile mwaga na zile maviatu za inaitwa nini? Zile za hoteli. Unazijuaga?
Inaweza kulala za indoors.
Ningeingia nazo hapa ningeshangaa.
Eh.
Ningekaa hapa nishindwe.
Unajua nilikatanga kufanya duties.
Eh.
Nilikuwa na skip za high school.
Eh. Eh. Wanasema hizo hizo kuna skip za loo, eh.
Eh?
Skip skip
Yeah, man. Unajua nilikuwa nimekaa hapa mwafe.
Yeah.
Kwa nimekaa hapa, so tunaangalia tu where area za tao, tunaangalia expressway cause tulikuwa tunataka kusonga.
Yeah.
So nikasema acha niende loo before tuende.
Mm. Mm.
Kuangalia chini napata maji.
Mm.
Ai, nashindwa, okay. Robo hajajikojolea. Na haiwezi fika.
Niko sober.
Yeah.
And then we are having coffee. This is clear water.
Yeah.
Nashindwa imetoka wapi? Kuzoom the whole floor, maji imejaa na si maji kidogo. So we are there like maji imetoka wapi? So drainage, kuna mahali imeleak,
Kuna hey, hii drainage yetu ni kama iko blocked. Na mimi sijaijua inakuwaga blocked.
balcony imejaa. I think mwafu swim hapa ile time.
Eh, jo inakaa ni hivyo jo.
Mwafu swim hapa ile time hatuko alafu.
Exactly.
Big fish in a small pond. Nikiwa tu ndede.
Ni fish tu bado weke yako
Wow.
Yeah.
fishing.
So hivyo ndio studio imeflood and I don't know Israel of course iko karibu kuenda. So sasa lazima ni stay watchman for the rest of the night hapa tu.
Yeah.
Mimi sijaijua ati hii studio ina floodiki.
Oh.
Yeah, so ndio studio inakaa Noah's Ark, eh. Ile saa mimi nasema iko nje ya ark, iko ndani ya ark.
Sikia vile Ryan anatry kuwa prophetic hapo.
Eh.
Hawa watu wa Safina Party.
Yeah.
Ah, wewe kwanza si kulikuwa na mtu wa Safina Party hapa juzi juzi.
Yeah.
Eh?
Willis.
Willis. Eh?
What you talking about, Willis?
Ameleta maji ndani bala nje. Eh?
Hebu kiasi kuja hivi.
Eh. Hii kitu inashindwa nayo. Sasa hii tunafaa kudu nini?
Hii
But hii ni ile mtu isifu Yesu Kristo. Hizi raya mbili zingeenda. Kwa tulimaliza show tulikuwa mimi, Zad, Robo na Ian.
Mm.
Alafu ikakuwa ni hawa sawa wawili wakabaki. I think Ian ulisema unataka kunywa kahawa.
mi sema tu acha nikunywe kahawa.
Kama ungekunywa hiyo kahawa, studio ingeenda tu hivi. What?
So mafans make sure kuna kuanga na kahawa kwa studio.
Exactly.
Yes, yes.
Kahawa muhimu.
For times like this.
Eh, kahawa muhimu.
Yeah. Wow, this is scary, man. Kwa sasa shida ni inaitwa hiyo nini drainage haifanyi, si ndio? So that means sasa kile Ian ametoka kudu ni ndoo, alikuwa anatumia ndoo kurusha maji. So Ian akienda itabidi sana nirushe tu maji sijui mpaka saa ngapi.
Itabidi tu maji na ndoo.
Hii sasa ndio mtu anafaa kuona zile madrill, kwa usinge drill hiyo wall, unajua hiyo?
Hai, chap chap.
Yeah.
Check ile maji iko huku down juu. Yeah?
Alafu pia kuna mawaya, naonyesha imeenda kwa hizi waya za.
Sijakwambia hiyo kuna time mvua ingine ilichapaga meza. Kwenda kwa hao tukapata hao iko flooded yote.
Eh. Eh.
Tukajaribu hii kazi ilikataa.
Mm.
Ikabidi tumesafirisha watoi, ikabidi tumelala juu ya bed tu na maji imejaa kwa keja.
Eh.
Ah, kumbe kulikuwa na maji imetoboka.
Mm.
So maji inatoka chini tu ikiingia. Ilikuwa ni mezesha. Eh?
Damn, man.
So nadanganyana, unajua ni ile Italy nilikupromise, wewe ni Venice. Eh?
Dira yeye amenipigia na niambia ati studio ni Venice.
Fulani
Nashindwa. Kwa mimi ndio jongo najua mshaenda.
Ulikuwa unaduni?
Niko na chill tu kwa sababu naumwa na kichwa, nikachukua mara nani akanipatia Panadol za. Sasa mimi nikaenda kutulia sana najua tu time ya kuja kuchapa live nitakuja. Sasa hapa ikasema live ni nyanyako tu.
Then tukakuongeza headache ingine.
Kwa hapa Mkanionyesha headache ingine. So studio imejaa, alafu shida ni balcony.
Wa?
Hatujui maji ya balcony itaendaje.
Na isonge na imeanza kuongezeka.
Hatuna drill. Yeah, hatuna drill. Tusingekuwa na drill tunge drill hiyo ukuta. Uko na nini zingine hapo kwa ndai? Sijui kama zinaweza work.
Mm.
Nataka drill drill hivi, lakini hizi za screwdriver ukiziweka kwa ukuta zinaweza enda nayo.
Ukuta ni hard. Ni mawe, eh.
Ukuta ni hard, si ndio?
Ita tukatu fundi kesho. Ila tukatu fundi.
Sawa. So this is the situation, man. That dude Ian was a janitor in another life, man.
Mm.
Ni shida za middle child.
Yeah.
You're not noticed.
A middle class challenge.
Umetulia aje na kuna kazi ya kufanya. Mother alikuwa anasema there's something to do.
Yeah, there's always something to do.
Anyway. So, wacha niwaonyeshe technique yenye ilikuwaga hapa jo.
Atatumia.
Na Robo, I think hii maji ni ya hii afternoon cause si nilikuwaga hapa before.
Yeah. Yeah.
Come see.
Wow. Inajaa haraka hivi, si ndio?
Yeah. Mambo inafanya kiraia.
We blame Sakaja. We blame Sakaja. You know, it's the first floor, man. If the ground was not flooded,
Yeah.
if the ground was not flooded, first floor would not be flooded.
Unasema ground imeflat.
Yeah.
Guy.
Tunasema tu more than.
Hii lazima kuwe na solution.
Ai, imagine ya hii after.
Si ndio?
Yes, unajua nimemwaga like 40 liters cause nikiscoop hivi,
Si inamaanisha jana hakuku flood. Inamaanisha, but inamaanisha jana hakuku flood.
nikiscoop.
So what changed between jana na leo?
Ha?
But leo hii mvua pia imekuwa moto.
Zi hata jana ilikuwa mingi. Si ndio?
Ha?
Jana si mvua ilikuwa moto ama?
Jana asubuhi.
Zi hata usiku kumenyesha the whole night, robo. Mimi by time nilikuwa na record jana usiku kwa kunanyesha.
Jana
Mofa, I hope una learn, eh?
Hey, nala. Cause kile nashindwa.
Hii bucket usipoteze. Shit.
What the fuck?
So umeona hiyo level imepanda haraka sana.
Yeah, imepanda haraka sana.
imepanda si chapter.
Eh?
So robo ukinini ukipitishia waya nini kuna hapo?
Imeingia tu.
Eh.
Imeingia but unajua una expect upate kitu chokore ndio isukume hakuna.
Hakuna.
So ita need nani anaitwaje plumber. Plumber kuja na kapipe. Hizi pipe tu konda za maji then aingize aone itafika wapi. Akidunga dunga maybe kitu imekwama huko ndani.
Wa.
Mm. Ikata then ni ku plan B. Kutoboa ukuta, weka pipe mpaka chini.
Cause mimi nilikuwa najua hivyo. Like ningejua hii kitu inaweza flood. Cause mimi sijaijua ina flood. So yeye ndiye anatuambia alikuwa anajua ina flood hiki. Kwani hamjai niambia aje?
Mimi nilikuwa napata maji hapo but kesho isipati, but ilikuwa ni ile level yenye unaona ikinyesha sana, but I don't think it has rained like this
Eh.
Mm.
in recent times. So nilikuwa na enjoy Mr. Editor namwambia kuna time maji itakuwa msha wapi, but then again rain stops na unasahau.
It's dry season, eh.
Eh, cause hata saa hizo sana share videos, eh.
Unasahau. Ah.
Kuna mseme share videos juu za Ngara.
Mm.
Ngara kumeflood kabisa.
Ala, Ngara wapi
Ngara wapi?
Yeah, Ngara.
jo?
Na huko ndio tunapita.
Wewe ni msee wa Ngara?
Ah, usuko ndio katika kudrop Ian.
Yeah, kuna
Mimi na drop wa Ngara.
Ngamdrop Ngara.
mseme nini jo? Ngara kuna kani the Noah's Ark.
Yeah, lakini Mwafu yuko na updates za Ngara mob, eh?
Sikia hii raya.
Huko
Wage imeniamulia tu ikikuja naye.
Unajua ni watoto wake.
Nenda hiyo. Watoto wake wanampa.
Take care of my kids.
Take care of kids wanampatia updates.
New people. So yeah, now this is just scary. Nashindwa nitakaa hapa mpaka saa ngapi? Because now I have to deal with this.
Hii itabidi ukae rada. Alafu kesho ita need mop up hapa, ni vitu zimuviwe, furniture imove, idraiwe.
Ingefika kesho ningekuwa ni haraka haraka nimeget msee amedrill, unajua?
Yeah, because right now is what time?
No, it's 9.
Sasa Kenya pia kunaga vitu kama hizo.
No, ni 9 jo.
Kwa sababu kungekuwa na 24/7 plumbing services. Unacheki?
Yeah.
Raya hiyo ndio tunaidungia inakuja.
Mm. Eh,
So I don't know, man. This is scary. This is scary. So yeah, that was the flood update, and vile tumesema we blame Sakaja, najua ni first floor. But Sakaja should make better drainages.
Naona hapa kuna area watu wameshikana mkono.
Huko ni wapi?
Sijui ni area gani hii Mombasa. I think hapa ni pale West. Watu wameshikana mkono. Ndio watu watolewe kwa matri wapite. Hiyo flooding iko hapo.
Hiyo ni mathri imefikiwa juu hivyo.
Hii si ni matri imefikiwa juu.
Hiyo ni wase wako halfway.
Hii si ni gari iko hapo. Hii ni watu maji mafikia kwa maanini, kwa armpits.
Oh.
Ndio walikuwa wameshikana watoane.
wow.
Okay. It's the last days.
Yeah.
It's the Armageddon. Yeah? Nika Yesu Kristo ameamua hata ngoja nuclear, wanataka kupeleka tu na Noah's Ark.
But Robo, nimekaa mkujua, unajua? Nafikiria maybe mwafu ulikuwa unajua maneno ya hii kitu.
Yeah.
Kwani?
No, this might be a fish pond.
Exactly.
Robo anakubali hapo, ndafikiria hii raya I hail from the lands of
Mwafu, hapo ulikuwa unataka kuanza ka fish farm hapo hivi.
Mwanze fishing hapa kidogo.
Eh? Unajua nisikia ati tilapias they can multiply in shores. Kasema hii hapa niko na lita ngapi hapa? Eh? Mwafu na harvest maji hapa, lakini kama ni fish ni sawa.
Anataka kuweka Nile patch.
Wacha tuangushe Sakaja ngori but.
Mbota.
Nile patch. Nile patch.
Ila yeye ameniambulia.
Asubuhi anapata lunch anakula proteins Nile patch.
Nakula mbota.
Mbota.
So yeah, man, that was this is the studio floor. Sijui kama mnaweza ona. Kwa studio yote imejaa na vile mnacheki kuna stima, kuna batteries. Nyuma hii kiti kuna wires, si ndio?
Yeah. Hapo kuna maji niko sure.
So that means
Hajafika huko.
Ah,
Sioni maji.
so
Hapa ni dry.
this is really messed up, man.
Hebu cheki pale because I think ilikuja ikaenda hivi.
hapo hakuna.
Hapa ni dry.
Guess iko huko sasa.
So the main thing is survive the night. Yeah.
Yeah.
Yep.
So long as I ingi from there now.
Hapa nao mpaka huko.
Eh?
Yeah.
Mm.
Yeah.
So I think the next thing ni tuinue kabla mhepe,
But yeah.
Mm.
so ni kuinua hizi wires, eh? So ikuwe chini hakuna kitu yote ya stima. Unaelewa?
Yeah. Hata ndio pia nini kulifanya kujitoa na makamenje.
Yeah. So kama nje zimenini. So tufanye hivyo ndio kuwe anything ikikuja hakuna stima.
So hiyo
Lakini vile kuna hizi cables. Yeah.
kwanza hiyo nini ya AC hiyo ndio.
Hiyo shida ya sina kupita survive. Kuzoa waga nje kasi kwa kuzoa nje kwa
But unajua kuna tofauti ya kuhang juu na kufladiwa.
kufladiwa. So na feel pia tuinue juu even more.
Mm?
Hiyo kitu ya AC. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up Reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.